Ama mkishakula zile biriani basi mkielezana visa vya uongo uongo na visa vyenu vya uongo tu bwana. Uongo tu, mueleza uongo kabisa. Juzi atoka yule Bahafidh asema ati babu yake Aidarus alikuwa na karamat kabla ya kuzaliwa. Na nyote ambao mmeiona ile clip imeenea. Haya ilikuwa vipi? Eti mamake amuuliza kuhusu karama za mtoto wake, karamata. Akamwambia mama, ukumbuka ulivyokuwa mwanamwali kabla hujaolewa na babangu. Ulikwenda shamba fulani ukatembea tembea hivi, akaja mwanamume akataka kukudhuru. Akatokea mtu juu ya farasi akaja akamfukuza yule mtu, sijui kama alimpiga sijui alimfanya nini. Kisha wewe ukaenda zako nyumbani, sema wewe unjuaje kikisa na mimi sijamueleza mtu kabla sijaolewa. Asema yule alikuwa mimi, yule alikuwa mimi, mimi ndio katika karama zangu nakuja kukunusuru wewe kabla wewe hujaolewa na babangu. Jamani, hivi kuna urongo mwingine jamani, pimeni. Kuna wengine ukasirika katika makhurafi. Kuna mmoja maskini, wallahi maskini, ameniona tena Makka kule, si hapa Kenya. Wewe wamtukana Bahafidh, wewe hivi na hivi. Wallahi nimejizuia, wewe hanijui, wallahi hanijui. Lakini kama ungetokea kitu hapa nafikiri angekuja hana kiuno. Wallahi nawaambia ni kweli, ikifika masala ya kugusa masahaba labda tufe, lakini kama tuna hizi ndimi tutazungumza ila hilo. Mimi sishangai na huyo muongo, nashangaa na yule msikilizaji. Mtu aambiwa haya, huyu wasema hivi, hili pia. Wajua ajibu nini? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Si muelewa. Hivi ndivyo wanavodanganywa wao, kisha wapewa shubha dhaifu kama hii. Allahu ala kulli shay'in qadir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunan katika huu ulimwengu, ameweka njia zake katika huu ulimwengu. Haiwezekani. Yani mimi nije hapa asubuhi sasa hivi kwa mfano niwaambie ni nyinyi hapa, jana mimi nilikuwa naruka peke yangu, naruka hivi kama nina mbawa, basi nikatoka nikaenda mji fulani, nikarudi pale fulani. Nafikiri nyinyi mtanipeleka Potrizi leo kiwaambia hivyo, wewe mzima. Lakini nitajitoa niseme nini? Inna Allah ala kulli, wewe huamini inna Allah ala kulli shay'in qadir wewe? Ningesema atakuwa siamini. Msikubali kufanywa wajinga na mashehe waongo kama hawa. Wewe utakuja kabla babako hajamua mamako, ulikuja lini wewe? Maneno kijinga kabisa bwana. Mwadanganya umma wazi wazi bwana.